Haya guys, still niko kwenye foleni and let's just keep talking. Okay, hizi ni random talks, okay? Kwa hiyo hazina specific mada. So nataka nitengeneze playlist mpya ambayo nitakuwa na rekodi video barabarani. Na wewe utaniambia kwenye comment unasemaje. So tunarekodi barabarani kama hivi, tunaongea ongea. Au hata kama nina topic nataka kuifanya, nakuwa naifanya barabarani kama hivi. You just tell me. Anyway, so I was saying kuhusu mwisho wa mwaka, andaa zawadi kwa ajili ya watu wako, andaa any bonus, anything for your people. Inafanya wanaona pia unawa appreciate. Unajua mapenzi yakiwa upande mmoja yanachosha. Yaani kwamba sisi ndo tunanunua kwako kila siku, tunanunua kwako kila siku. Alafu mwenyewe unachotufanyia, hai make sense. Kwa hiyo you need to prepare some for your people kwa ajili ya mwisho wa mwaka huu. Kama sio mwisho wa mwaka huu, kama utashindwa basi hata Januari, lakini lazima ufanye kitu kwa ajili ya watu wako, waone unawa appreciate. Toa discount, punguza bei, toa zawadi, anything for your people. Okay? Hii inafanya wataona wanathaminiwa. Hey, wazee, hii foleni jamani. Jamani, muona frame nyingine ile pale mbele? This is how many frames in Dar es Salaam. Ziko kibao, ziko yani wale ndo nafunga. Biashara ni mingi Dar es Salaam, frame ni nyingi Dar es Salaam. Yani acha tu. Kwa hiyo kama unafanya biashara bwana, naomba nikutie uoga kwamba chakarika, weka jitihada, chakarika, weka jitihada. Ukikaa tu ile ukawa unasubiri subiri unasikiliza sikilizia, ha. Hii zote hapo kushoto kwetu ni frame hizo. Binti anapita mwenye njano upande huo ni frame zote, na kule kulia, kulia ni huku huku, hizo pia ni frame hizo. Hizo zote ni frame. Hizi hapa ni frame. Umeona? Angalia mbele tena kule, angalia kule mbele tena. Vijana wamekaa pale, wale vijana. Zile pia ni frame isha vijana wenyewe. Hawa vijana walipokaa hapa. Hawa ni frame. Hii hapa ni frame. Umeona? Frame ni nyingi Dar es Salaam. So you need to, kama unafanya biashara I say, jitoe ufahamu, jitoe ufahamu. Chakarika. Instagram, TikTok, YouTube huko, sijui unaenda Facebook, yani chakarika anywhere. Ukiweza kama bango barabarani, ukiweza tafuta vijana wanakaa hapo nje wana dance kabisa. Do anything possible, humanly possible. Yani uweze kumatch ushindani. Ukishindwa kumatch kwenye ushindani huu utasota sana. Umeona? Yani tutahenya sana. Kuna vitu of course vinakuwa kwenye biashara ni default, yani vinakuwa vina demand yake iko constant, watu watahitaji tu, haina shida. Lakini kuna vitu ambavyo havina constant, ni wewe ndio uweke jitihada watu wapende hivyo vitu. Ambavyo vitu gani? Mfano kama nguo, sijui mambo sijui ya nini. Kuna watu wanauza pombe, unaona? Liquor store, watu wanauza pombe, wanauza vyakula na nini. Of course inaweza ikawa kidogo ile ina constant demand kwamba watu si lazima wale. Hata nguo, kuna nguo ambazo lazima watu wavae, zile nguo mfano uniform za shule, sijui zile nguo official na kadhalika. Lakini kuna hizi nguo ambazo ni stylish dresses. Stylish dresses sio lazima watu wavae. Kuna mtu anakuambia sivai ma brand brand, sijui malogo logo, sivai mimi, na watangaza tu biashara. Kwa hiyo kuna nguo au bidhaa ambazo unaweza usizipambanie sana kwenye kuzi market, zenyewe zikajipambania, lakini most of products and businesses lazima uzichakarikie. Umeona? Lazima uzichakarikie. Kwa hiyo kama unafanya biashara, ndugu yangu kipenzi, sasa hivi ni muda wa kuchakarika ise. Chakarika, weka bidii. Weka bidii. Zamani tulikuwa tunaonaga na bakery haso sana. Lakini hii hapa ni bakery. Hii ni bakery. Bakery sijui inauza. And yet na yenyewe inachakarika. Umeiona? Na yenyewe inachakarika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila mtu sasa hivi anachakarika somehow. Wewe sasa unafanya biashara, unaacha hapo, unasema wateja watakuja. Wanajuaga quality, wanajuaga chimbo lao. My dear, chimbo lako hilo kuna watu washalikopi, liko hivyo hivyo kama la kwako. Kila kitu unachokifanya wanafanya kama wao wanavyofanya. Kila kitu. Mbaya zaidi wamepunguza bei kuliko ulioweka wewe. Yaani wao wameweka bei ndogo zaidi ya hiyo ambayo umeweka wewe. Sasa Usikae na advantage moja kwamba mimi chimbo langu bei zangu affordable. My dear, kuna watu wameweka bei ndogo zaidi ya kwako wewe. Kwao sio affordable, kwao ni free. Umenielewa? Kwa hiyo usikae na advantage moja, tengeneza multiple advantages kwenye market, itakusaidia unakuwa una highest fighting chance. Nakuwa not only highest fighting chance, unakuwa pia una highest winning chance. Unaweza ukawini. Mngeona hizi frame za huku kulia kwangu jamani, ni nyingi. So guys, tuchakarike. Kipindi hichi ni kimekuwa kipindi kinazidi kwenda kwenye transformation. Hii ni transition jamani ya Dar es Salaam. Transition ya Dar es Salaam ni kubwa sana. Magari sasa hivi ni mengi, foleni barabarani mpaka uchochoroni. Imagine guys, barabara rasmi ambayo tunaenda kuifuata, hii hapa. Hii ndo barabara rasmi. Huku tunakotoka ni vichochoroni. Lakini vichochoroni nako ni mziki hakuingii. Kule main road nako ni mziki hakuingiliki. Alafu hiyo moja. Magari yamekuwa mengi, watu tumekuwa wengi, na the same same kwenye biashara. Biashara zimekuwa nyingi. Alafu unajua ushindani wa Dar es Salaam sio kwamba eti ni kwamba eti ni mgumu sana na ni mkali sana, hapana. Ni kwa sababu sisi wafanyabiashara wote tuna focus na mteja mmoja. Unajua tuna focus na mteja mmoja vipi? Yaani wote tunakazana kufanya biashara katika eneo lile lile ambalo wengine wote wanafanya biashara. Kwa hiyo inakuta mteja mmoja tumempitia wote. Umeelewa? Yaani mteja mmoja tumempitia wote. Hamna mtu ambaye mmemwacha. Yaani kila mtu kamsemesha mteja. Lazima tutaona ushindani mkali na biashara ngumu. Lakini tuna Tanzania ina watu milioni 60 na kitu, 65 I remember. So watu Watanzania milioni 65 ni Watanzania ambao laiti tungeji extend kwenye kuwafikia ingekuwa kuna ushindani. Kwa nini? Kwa sababu tungekuwa tuna options. Yaani mimi na deal na wateja wa Arusha, wewe una deal na wa Arusha na wa Dar na wa Mwanza. Mimi na deal na wa Dar, Zanzibar na Mombasa. Yaani tunatanuka, tunanua mipaka. Tukitanua mipaka namna hiyo, hatutaweza kuona ushindani ni mgumu sana au mkali sana, kwa sababu tunazo option, tunao wateja wengi. Lakini kama tuna safi sana, safi sana. Kuna jamaa kajivolunteer hapo, amekuwa traffic bana. Naona foleni kaifanya imeenda. Da, kuna watu bana. God bless you all. God bless you, God bless you. Kuna watu wana akili timamu sana. Basi tu fani umekosea. Na hapo jamani, let's talk something serious. Wakati unafanya maisha yako, remember kuna ile fani ambayo umezaliwa nao ndani yako. Kuna ile kipaji umezaliwa nacho ndani yako. Ukishindwa kukibaini haraka haraka, utapoteza muda kwenye sehemu ambako haustahili kuwepo. Utapoteza muda kwenye sehemu ambako haustahili kuwepo. Unamkuta mtu ni fundi lakini yeye ni msanii, mwanamuziki mzuri tu. Unakuta mtu ni kaajiriwa kwenye kazi ambayo sio talent yake. Kwa hiyo namna hiyo utakwama, utateseka. You need to, lazima uajiriwe au ufanye kazi ambayo kidogo inaendana na talent yako Mungu ambaye amekuumba nayo. Kwa hiyo jamani, my video is so long. Finally nimeanza kuingia mtaani. Thank you for keeping me company. Tumesaidiana foleni. So thank you for keeping me company. Na kwa hiyo bonus, kama una swali lolote unaweza ukaniuliza, lakini pia hata kama huna swali, maoni, ushauri, you can just say. Lakini kama vile nimependa hizi video za njiani za hivi, I just love it. And by the way, kama unaulizia app ninayoitumia, app inaitwa Detail. Hii Detail ina rekodi video kwenye kamera zote mbili, kamera ya mbele na kamera ya nyuma, zote zina rekodi. Kwa hiyo hapo unaniona kwenye kamera ya mbele na barabara hiyo ninakoenda unaona kwenye kamera ya nyuma. Kwa hiyo kama una iPhone, you can download it. Kwenye iPhone inapatikana, Android nadhani bado. Inaitwa Detail. Andika Detail camera au Detail app, utaiona tu, itakuja hapo. Hii una uwezo hata ukiwa barabarani unatembea, kama wewe ni content creator ni nzuri sana. Unaweza kuwa unajirekodi wewe, lakini pia unarekodi na vile ambavyo vinaonekana mbele yako.
Nje unaona kama nje kuna mwanga, no, ni kamera tu hii, lakini nje tayari kushaanza kwa giza. Ndio maana kwenye gari nimebidi niwashe taa. Hii taa nikiizima hapa unaona unioni, sababu tayari kumekuwa giza. So thank you for keeping me company, lakini naomba nikuremind tu, tayari ni mwisho wa mwaka, tayari ni mwaka mwingine. Anza kujievaluate mapema, anza kujikagua. Angalia ni wapi ambako mwaka huu umeisha au kufanya vizuri. Angalia ni kitu gani ambacho unabidi ukiongezee ubunifu au ukiongezee ujuzi, elimu. Angalia ni sehemu gani ambako kwenye biashara yako unaweza kuongezea mtaji au kuongeza nguvu au kuongeza fedha. Angalia vitu tu kwenye mapungufu yako katika biashara yako, kagua, jikague, kwa sababu kwenye kujikagua unaweza ukajiboresha, lakini pia kwenye kujikagua pia unaweza ukajua kabisa kwamba hapa napoteza muda au hapa nafanikiwa. Kwa hiyo anza kujikagua mapema, jikague mapema ili ujue kabisa kwamba what I am doing. Sawa. Mwisho wa mwaka huu jikague mapema, itarahisisha mwaka mwingine ujue unaanzia wapi. Mimi so far so good, mmenipa company mpaka nimefika kabisa ninakoenda. Nimefika nyumbani kabisa. Kwa hiyo thank you for keeping me company. At last I'm home. Naomba mnijibu jambo moja jamani, mawili I think, sio moja, mawili. La kwanza, what do you think of hizi video? Kwa sababu mimi kuna sana kaa kwenye foleni na chelewa kwenda kurekodi video nyumbani. Na nyumbani I have this camera set and na camera setup na kila kitu kiko set up. Lakini ninachofeli tu, ninachoshindwa ni ile muda wa kuwahi kuanza kurekodi. So yeah, let me know guys. Nashukuru sana kwa kunipa company. At last nimefika ninakoenda. So let me know kwenye comments hapo about this type of videos, lakini pia thank you for your company.